Kwa hiyo solution ya kwanza, ili watoto wako wapate kuwa na muamala mzuri, wasaidie kufanya wema. Katika Qur'ani Allah anasemaje? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya hii tunamsikia khatib kila siku ya Ijumaa. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Unajua nini maana yake? Mbona kila siku anaisema? Anatuambia hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mufanye uadilifu na mufanye wema. Ihsan, ya'murukum bil adli wal ihsan. Wanaambiwa hao waliokuja katika mkutano mkubwa wa kila wiki wa sala ya Ijumaa, Allah anakuamrisheni kufanya uadilifu. Kwa hiyo aliyekuja pale kama ana wake wawili inamhusu, ana wake watatu, ana wake wanne, ana watoto, ana wafanyakazi, yaani wewe inakuhusu katika njia moja au nyingine. Nenda kafanye uadilifu baina ya hao walio chini yako. Si tumesema arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa pale unapokuwa na wake wawili na kesi za watu wenye wake wawili wawili na watatu na kuendelea, kila siku zinatiririka kutokamana na ule uadilifu kukosekana. Ukishapata mke mpya, yule wa zamani anaonekana kwamba hana thamani yoyote, hana zamu tena, hanunuliwi zawadi, hanunuliwi chochote. Na hii ni ibilisi tu anakudanganya, kwa sababu juzi tulizungumza kwamba ile tulul mukth yubalidul ihsas, ile ihsasi zote zinaanza kupotea, lakini kwa kweli bado unatakiwa uchunge uadilifu. Sasa kama una watoto, uache yale mambo ya unampa mtoto huyu hiki mwingine humpi, na watoto wanaona. Ukija umemnunulia huyu, huyu humnunulii, mara huyu umempa shamba, huyu hujampa, huyu unampa nyumba, huyu hujampa, huyu unamnunulia gari, huyu hujampa, huyu. Hii zote itakukost. Unatakiwa uwe muadilifu. Nu'man ibn Bashir alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kuna shamba nataka nimpe mtoto wangu, nataka wewe uwe shahidi ya Rasulullah. Akamwambia, akullahum a'taitahum albustan, una watoto wangapi? Na watoto kadhaa Rasulullah. Ah, wote ushawapa mashamba? Hapana, ni huyu tu. Anasema basi ashhid ala dhalika ghairi, katafute shahidi mwingine, sio mimi. Ana la ushahid au la ashhad ala almadhalim, mimi siwezi kuwa shahidi katika mambo ya dhulma. Unawadhulumu wengine, wengine nao umewapa. Anamuongoza mtu hata katika kugawa. Sisi tuko vipi na watoto? Tuko vipi na watoto wetu? Mmoja katika wanawake wa Kibadawi aliulizwa swali, ayul auladi ahabbu ilaik, yani wewe unampenda nani katika watoto wako? Msikilize jibu lake, tujifunze namna ya kufanya uadilifu mpaka kwa watoto. Anasema saghiruhum hatta yakbur, mimi katika watoto wangu wote nampenda yule mdogo wao mpaka wawe wakubwa wote wawe sawa. Kwa hiyo yule mdogo ambaye ndo anahitajia zaidi, mimi ndo nampenda zaidi. Sawa maridhuhum hatta yabra, na ikiwa wote wako sawa, nitakayempenda zaidi ni yule mwenye changamoto, kama ana maradhi, mgonjwa, mpaka apone. Wa ghaibuhum hatta yauda min ghurbatihi, na kama wote wako sawa, yule aliye mbali ndo nampenda zaidi mpaka atakapokuja akawa na wenzake. Angalia huyu kajitahidi kwamba ili asije akachupa mipaka ya uadilifu. Mdogo, maana huyu mdogo ndo anahitaji katika wote wale. Wewe kweli una mmoja mtoto mdogo, wewe umekwenda kukazana na barobaro zima lina miaka 15. Mwanangu, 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 watu watakucheka.
Huyu ndo anatakiwa adekezwe, apewe yale mapenzi, kwa sababu ndio kwanza huyu anapitia zile njia. Kwa hiyo saghiruhum. Lakini mgonjwa, wewe mwanao anaumwa, amelala kitandani, huyu anataka ile huruma zaidi, aone kwamba tiba, wazazi wake wako pamoja naye, lakini unamwacha pale anahangaika, anapiga ni, analia, anaugua, wewe umeshughulika na wale wazima, unaonesha upendo wako kwao. Hapana. Yule ambaye hayupo, yuko mbali, yuko masomoni, yuko nini, kila wakati unamuulizia, kwa sababu yule yuko mbali na wewe, au unawaona. Huyu kajitahidi katika nini? Kuweka uadilifu sawa. Basi na watoto vile vile wanataka. Allah anasema inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, anaamrisha Allah uadilifu na ihsan. Wa ita'i dhil qurba, kuangalia watu wa karibu, kuwapa. Kama we ni tajiri, usiwape tu watu wa mbali, anza kuwapa watu wa karibu, alafu ni nenda kwa watu wengine. Sasa si watu wako wote hawapati chochote na wewe unakwenda mbali, hapana. Unatakiwa uanze wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, anakataza Mwenyezi Mungu machafu na maovu, tabia mbaya, iwe na mambo machafu, iwe ni matendo machafu, iwe ni mambo mabaya, yote Allah anayakataa. Haya maneno tunaambiwa kila wiki, lakini sijui kama yanaangukia katika nyoyo zetu na kufanyiwa kazi. Lakini pia wazazi, ili wawaishi na watoto wao vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anawasikitikia na kuwarehemu wale wote wenye huruma kwa wengine. Mtume anasema irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni walio ardhini mutahurumiwa na walio mbinguni. Arrahimuna, wenye huruma na wenzao, yarhamuhumur rahman, watahurumiwa na Allah. Na hakuna wanaostahiki zaidi kuhurumiwa kuliko watoto wetu, kuliko watu wetu wa karibu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhurumia kwa sababu na wewe una huruma. Yote haya ni matokeo ya kutengeza nyumba nzuri na kuondosha zile hasira za kupiga kipigo cha mbwa, kuwapiga watoto. Kwanza katika suala la hasira, Allah pia akatuongoza, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hizi aya zinatuhusu wazazi tulio nyumbani, ambao mtoto kavunja kikombe, kadondosha sahani, kamwaga chumvi, kamwaga maziwa, kapiga teke chakula kwa bahati mbaya, unazitoa bakora tano zinavunjikia katika mgongo wake. Wewe unajua tabu gani tunapata sisi kwa kutafuta chakula? Wewe unajua kiasi gani tumehangaika? Basi kile chakula kilichomwagwa pale, gharama yake ni kupasuka pasuka mgongo kwa bakora zile. Hasira hizi zizuie, utaharibu kumlea mtoto na kupiga sana sio kulea. Inshallah tukipata fursa katika hizi darasa, kama kutakuwa kuna nafasi nyingine, zipo baadhi ya njia na asalibu za kulea. Inshallah kama si mwaka huu, mwakani, kama si leo, kesho, Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, tutazitaja ili watoto, kwa sababu sisi sote hapa kama si wazazi sisi wenyewe ni wazazi watarajiwa. Wengi hapa wana watoto, kama hawana wanawake wanatarajia watoto, kama hata wake hawana, kesho kesho kutwa wataoa. Kwa hizi zitaklik, zitathubutu kukaa katika nyoyo zao, na inshallah zitafanyiwa kazi, tutapata better generation ambayo itakuwa kuliko sisi insha Allah. Sasa hii ni baadhi ya ilaji ya kutengeneza nyumba isiwe ni suu muamala, iwe na husnul muamala, kuwe na maneno mazuri kwa watoto. Allah anasema waqulu linnasi husna, semeni kuwaambia watu maneno mazuri. Baada ya hapo insha Allah leo tutataja sababu ya ngapi? Ya saba. Sababu ya saba. Sababu ya saba inayopelekea maadili kumomonyoka, Wanasema ni mushahadatu aflami aljarimati waljins. Sasa tunakuja kwenye shetani au nani anaitwa ndovu. Khutba ya Ijumaa iliyopita ile tulizungumzia ndovu wa Ramadhani, tukataja television. Leo pia katika nukta za kuangalia wapi wanateleza na kuharibikiwa watoto, anasema ni mushahadatu aflami aljarima, katika filamu, katika movie, katika michezo ambayo watoto wanatizama. Zipo michezo ya jarima, yani ile gangster, wale watu wa magenge ya kihalifu ya kiharamia na polisi kufukuzana na hivi na hivi na zile, ingawa watu wanapenda, lakini zinaacha athari kwa watoto. Manake kuna baadhi ya majambazi na magenge ya kihalifu yanamfanya mtoto anamuadmire yule genge lile adui. Kuna wengine wanasema bwana, mimi ndo lile kubwa la maadui. Anasema mimi ndo lile kubwa la maadui, yani anatamani kuact kama yeye, na ile usifikirie ndo inaishia pale. Yani hivi vitu vina athari kubwa sana. Mimi na mtoto mdogo bado, katika watoto wangu wadogo wa mwisho mwisho mdogo, nafikiri sasa ndo anaingia miaka 6 au 7, anasoma sasa, ameshaenda madrasa. Lakini kabla hajaenda madrasa yuko nyumbani tu. Sasa mama yake anapenda kumpa katuni, kutizama katuni. Kama yeye wanawake unajua, akiwa na kazi, akiona anamsumbua, anamwachia katuni anatizama. Basi anaongea Kiingereza fluently, kile cha Kimarekani. Lugha ile hajasomeshwa skuli wala chuoni, kwa sababu ya kudumu kuangalia zile lugha zao zile. Sasa ole wako ziwe ni za matusi, zote wanameza. Sasa wanasema huyu mtoto anasoma shule gani? Anasema hata hajaenda shule bado. Sasa amewezaje kuzungumza lugha hii na ile accent yake, hasa wale wa Marekani? Kwa sababu ya kuangalia cartoon kwenye TV au kwenye simu. Sasa iwe sio cartoon, sasa ni vitu vibaya vibaya, hapo umeshamkosa mapema kabisa mtoto. Na ingawa na hizo cartoon pia zinapotosha baadhi yake, pia lazima uwe selective, unachagua. Zamani kuna cartoon inaitwa Tom and Jerry. Ni zamani watu sisi ndo wakati wetu tulivyokuwa watoto, na ni ya zamani kweli kweli. Ile pia ina ile slogan ya tit for tat, yani usikubali atakaye kufanya hiyo, wewe mfanye kile kikubwa zaidi yao. Si nyinyi mnaona Jerry na Tom kila siku ni watu wa akikufanyia hivi mfanyie hivi. Kule kuna risala maalum wanatoa, sio masomo unayosomeshwa wewe katika akhlaq, kwamba kuwa na huruma, usiwe mtu wa visasi, usiwe mtu lakini pia kuna self defense inafika, lakini ile katuni inakufundisha kwa hakuna wewe akikupa hichi wewe mpe kilo 2, akikufanyia wewe na wewe usikubali. Pia ni sehemu ya malezi ambayo unayapata katika hii. Kwa hiyo nasema mushahadatu aflam aljarima, crime zile ambazo unaziona katika filamu na nini, zile zinaacha athari kubwa sana kwa watoto. Na hakuna nyumba miongoni mwa nyumba zetu ambako hakuna TV. Kulikuja kukawa kuna kila aina ya vitu, madishi hayo. Sasa hivi kuna makable, kuna channel mbalimbali, ulimwengu wote unaweza ukauona. Wewe unaangalia tunachagua kipi unachokitazama. Sasa kuna vitu baba, sasa hivi nazungumza problem alafu natoa na solution umo umo, tusije tukapitwa na wakati. Ramadhani inakwenda. Baba, unatakiwa ufanye kitu kinaitwa muraqaba, uwe unafuatilia na kucontrol watoto wako wanachotizama. Hakikisha unajua wanatizama nini, hususan wakiwa wadogo, wanatizama nini.
Mimi nilivyokuja Zanzibar mwanzo mwanzo miaka ya 90 mwanzo, mimi nimekuja 98 99 huko, nikiwa nikipita pale darajani nikiona kuna TV kubwa pale PBZ, watu wanatizama TV, alafu usiku ikiingia time fulani wanaandika, yani kama faslun baina ya watoto kumaliza mambo yao na watu wazima kuendelea. Sasa wale watoto wenyewe wanajitambua, wakifika pale hakuna tena mtoto kubaki kuangalia television. Yani mfano wa hivyo, yani kuwe kuna murakaba. Sijui kama ya mambo yapo yanaendelea kwenye television au ndo ishafunguliwa kila kitu, watu wote washakuwa watu wazima na vitu kama hivyo. Sasa baba, we mwenyewe pale nyumbani huwa una speed governor ya watoto, hichi msitizame, hichi msitizame. Na kuna TV nyingine na channel nyingine watu wana uwezo wa kuzifunga vile vile, sababu kuna mambo machafu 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 kupita kiasi yapo katika mitandao, hususan katika wakati wetu ambao tunaishi. Kwa hiyo mzazi kumwachia mtoto akatizama aflamul jarima, alafu kuna aflamul jinsi, yani hii sasa ni yale machafu kabisa ambayo mnayajua nyinyi yanatokea katika filamu. Watu wana act kabisa, wanafanya kabisa, yani wanafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo kuzungumza pia ni tabu. Kwa hivi vyote vina athiri kwa kiwango kikubwa tabia za watoto. Na leo unaweza ukaona watoto wadogo wamekamata simu wanatizama, lakini ukienda ukiangalia wanatizama nini, hapo ndio utapigwa na butwa. Ni wadogo tu, lakini mambo wanayoyatizama ni makubwa. Ile usifikirie tu kwamba ndio wametizama basi, hapana, watataka sasa kwenda kujaribu. Si yule mmemwona anasema mimi ndo kubwa la maadui. Na mara nyingine utaona wanakamata gun zile za na maboksi na nini wametengeza wenyewe, unaona wanauana. Sasa hawa je, wakija wakipata ya ukweli hawa si watajaribu pia? Sasa na vile vitu wanavyovishuhudia katika mambo machafu pia huwa wanajaribu. Sasa wanaweza wakaenda wakajaribu nyumbani kwa watoto wenzao, dada zao, watoto wao, watoto wadogo, ikawa ni karitha min alkawarith. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Ndio maana siku hizi juzi jana alikuwa ananiambia mmoja, sema Sheikh, da haya mambo unayoyazungumza sasa sisi tukaishi ulimwengu gani? Manake yote ni ukweli kabisa usiopingika. Mitaa inaweza ikamdumaza mtu, ikamharibu mtu, marafiki, ukimpeleka mtu shule, ukimpeleka wapi, unampeleka university, yani kila pahali. Sasa nini ndio solution? Ni kumfanya huyu mtoto awe mudajjaj. Tumia lugha nzito ya Kiarabu, mudajjaj, yani full protected. Mudajjaj ni mtu ambaye amevaa zile duruu za kumkinga na vita. Mshairi asema wa mudajjajun kariha alkumatu nizalahu. Alkumatu yani jamu kami, yani wale watu waliokuwa wahodari katika kuachia vyembe na mikuki na upanga. Ikiwa mtu ni mudajjaj, wale hawataki hata kumsogelea. Sasa watoto wetu tuwafanye mudajjaj, full protected, immune, yani hii hakuna pahala ambapo anaweza akapitwa yeye mwenyewe, ana duruu. Sasa huyu hata umpeleke university gani, maadamu amekuwa full protected, huyu inshallah atafaulu. Wapo vijana aina hiyo, wamesoma katika hivyo vyuo, wamesoma pahala popote na pahala pabaya, mpaka wanakuja kushtuka, wewe ulifaulu faulu vipi ukapita mitihani hii hapa? Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuwa pamoja na Allah. Sasa hii unampa mtoto mapema, akiwa amepata kuwa mudajjaj, akiwa hata na marafiki wabaya, utamwambia bwana, Jaribu jaribu na wewe. Anasema asante asante, endelea tu. Lakini akiwa ni ule balid, akipewa na yeye, wanawake wanafanya hivi, yani na mimi kidogo, akifanya hivi na yeye anapewa, anapiga. Na kuna wengine ndio mwanzo anavuta bangi, kijiko anakiona kama mwiko wa kupelekea, inakuwa kila kitu anakiona sivyo ndivyo. Unamwona mtoto siye tena, umemkosa kwa sababu yale magenge yalikuwa pamoja nayo yamemteka, na yeye ni dhaifu. Lakini akiwa mudajjaj ni mtihani, maanake kuna mapambano mpaka ufaulu mitihani ile, kuna mapambano. Lakini kwa sababu ya kuwa full protected, yuko full nondo, wanasema vijana, yuko vizuri insha Allah. Saa 12 kasorobo na bado nukta zipo na zinahitaji kushereheshwa, lakini leo tutosheke na hii mushahadatu aflami aljarimati waljins, moja katika nukta mbaya kabisa zinazoweza zikawa nuktatu tahawul, ndio nukta sakhina, ni namna ya watoto wanavyopotoka kwa kutizama vioo hivi vya televisheni na michezo ile ya ujambazi na mapenzi, hata hivi vipindi vya aflam romasia, mambo ya romantiki haya, vipindi hivi vya kwenye television vya boyfriend na girlfriend, vyote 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 vinaacha athar katika maisha ya watoto wa kike na wa kiume. Ni vizuri mtu akawa ana mambo ya kuweza kufuatilia watoto ili wasipituke na kuharibikiwa mipaka. Ndio maana nasema ni ngumu sana, lakini tujaribu, tujitahidi, watoto wetu tuwaokoe, na tutakuwa tumejiokoa wenyewe kwa kuwasaidia kuja kutufanyia wema.